Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tuko mikono salama kabisa, tuko na Elegant Man, mimi napenda kumuita hivyo, mnyama mkali Dayoo. Mambo vipi mzee wangu?
Kama kaa fresh, nashukuru Mungu.
Mambo kwa fresh? Ya bwana, karibu sana kwanza tukukaribishe japokuwa sisi sio wahusika wa hapa. Karibu sana kumsupport kijana mwenzako ambaye amekuja kwenye muziki, lakini pia tunatamani kwamba kujua kitu gani ambacho umekiona kwa D Voice, kwa sababu wewe tayari uko kwenye muziki. Sasa hizi unaelekea kuitwa legend japokuwa ndo kwanza uko kwenye ukali wako.
Kwanza kabisa D Voice ni rafiki yangu, lakini pia ni kama familia kwa sababu ni muda mrefu tumekuwa tukiwasiliana, tukiwa tukikutana pia na tushafanya pia mangoma mengine mengi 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 mengi. Kwa hiyo mimi kuja hapa sio kwamba eti ni jambo la kushtuka, sio, hapana. Mimi nimekuja kwa rafiki yangu, nimekuja kwa brother yangu, nimekuja kwa ndugu yangu, nimekuja kwa mdogo wangu, nimekuja kwa design yote ya kifamilia kabisa.
Dayoo, tuambie pengine kwa namna ambavyo umemsikiza D Voice kwa hizi ngoma 10 ambazo ameziachia kwenye albamu yake. Pengine ni ngoma ipi ambayo imekuvutia, lakini pia utuambie namna gani ambavyo ulivyoiona. Huyu kweli D Voice ndo katoa haya mangoma, hebu tuambie shauku ulioipata kuona D Voice ka change kutoka kwenye singeli mpaka nakuja huko kwenye muziki mwingine.
Mimi napenda ngoma zake zote, lakini kuna ngoma yake si ukaniumiza, si umeniumiza, sijui. Yaani nafikiria hivyo. Nimekuwa niki play sana, sema jina lake na kwa inanichanganya kidogo sababu mimi nishawahi kutoka nyimbo ya design ya hivyo. Kwa hiyo inakuwa inanichanganya changanya. Ila ni hiyo naipenda sana, lakini pia napenda ngoma ambayo ameshikiana na Mbosso na Diamond, na kuna ngoma ameshikiana na Zuchu na Lavalava pia. Kifupi kwamba albamu yake ni kali. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kufanya vitu vizuri zaidi kwa sababu watu wanataka muziki mzuri, watu wanataka kuenjoy zaidi. Aendelee kufanya na kufanya na kufanya kwa sababu anafanya poa, muziki wake mzuri, nimesikiza ngoma zake ni kali. Mwenyezi Mungu naamini atambariki kama alivyobariki na wengine na wengine.
Okay, tuje tuachane na D Voice, tuje kwenye upande wako sasa. Dayoo, watu wengi wamekumisi. Ni siku nyingi kidogo hatujakuona ukiongea ongea. Leo tuzungumze kidogo. Project zako zikoje, kwa sababu mwisho wa siku tunaona kidogo kama mkatikati tu hizi siku mbili tatu uko kimya kidogo. Pengine kitu gani ambacho tutegemea, kwa sababu tushazoea Dayoo akitoa bwana ameua.
Sasa sisi hapa tulimwachia ndugu yetu D Voice. Tukasema sasa bana ana jambo lake na Bigi kasema, kwa hiyo tukasema ngoja sisi tutulie tusitoe nyimbo yoyote mpaka watakapokuwa wamekamilisha majambo yao. Unajua sometimes unatoa nyimbo mambo yanabumiana katikati hapo. Unakuwa uko busy kwenye, kama ningekuwa nimetoa nyimbo sasa hivi ina maana nisingekuwa hapa, ningekuwa nahangaika nyimbo yangu. Kwa hiyo nimetengeneza muda wangu mzuri wa kumsupport ndugu yangu. Yeah.
Yeah, proud of you. Yani kitu ambacho umekizungumza kwamba umeacha kutoa ngoma kwa sababu ya D Voice ni kitu cha kuproud, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanategeana. Unaona leo anatoa fulani, kesho katoa fulani, wanapandishiana.
Yeah.
Sikutegemea kama ungekuwa na moyo mzee wangu.
Hapana, sio tena muziki. Sasa kama kuna wengine wanafanya muziki labda tuseme kwamba kwa kukomoana naweza kawa na roho hizo, lakini mimi naamini ndugu zangu wengi, kaka zangu wengi wanafanya muziki kwa upendo. Yeah.
Yeah, okay. Na tamani mimi binafsi, mimi kama shabiki yako, lakini pia kama mwandishi, naomba nizungumze kama shabiki yako sasa hapa. Na wengine mashabiki wengi wao wanatamani kusikia sauti yako wewe, ikiungana sauti ya platform kama ilivyo, wakati huo wasikie sauti ya Road Music, sio unanielewa? Ni vitu ambavyo wanavitamani sana kwa sababu wanaona ni watu kama mnaimba kitu kimoja ambacho kinaendana, kinaweza kutengeneza chemistry. Pengine kuna project ambayo tayari mko ndani kupiga hiyo ngoma labda pengine nyingine. Kwa sababu ya kwanza tuliona kama mlishirikiana, japokuwa tunasikia za ndani ndani kwenye video ya mkoa wote kwamba kila mtu alishuti kipande chake baadaye mkaungana. Mzee wangu, kuna chochote ambacho kinaendelea hapo?
Vipo vingi lakini namshukuru Mungu kila mtu yuko sawa na wote ambao tumeanza tuko vizuri wote. Namshukuru Mungu kuona pia ndugu zangu wanafanikiwa, tunafanikiwa kwa pamoja, tunaondoka wote. Mimi nafurahi hilo. Matatizo kwa binadamu yanatokea. Kama mlivyokuwa mnaona mwanzo tulikuwa tunasapotiana sana, tuko kwenye kila kitu tunafanya pamoja, mara hichi na hichi. Lakini maisha yanavyokwenda vitu vinazidi kubadilika, watu wanazidi kubadilika. Na huwezi kulazimisha mtu fulani akupende au uwe naye sawa. Japo tukikutana kuna stories zinakuwepo nini, ila sio ile kama mwanzo tulikuwa tuna yuko huku mimi nipo hapo, nipo naye, tuko hivi. Ni tofauti pia kwa wasanii wote pia, hata kipindi nakumbuka tunafanya hivyo, kuna baadhi ya watu wanasema nyie tutaona baadaye, kwa hiyo tunayaona. Ila mimi nawapenda, siwezi kuongelea wao, ila mimi nawapenda na Sioni kama kuna tofauti yoyote, ila tu ni kwa sababu ya ubize wa kazi, kuto kutuna tena tumeungana kwa pamoja, sababu kila mtu ana majukumu yake na vitu kama hivyo.
Na nimekuuliza hivyo kwa sababu wengi kuna muda waliweka doubt kwamba vijana ndo wanaanza, yani ndo wameingia kwenye game, wanakimbizana tayari wameanza tofauti.
Yeah.
Why wasitulie kwanza calm down, kwa sababu zilizuka kwamba Dayo platform, Dayo Road Music, yani zikaja hizo kipindi kile ikawa ni nyingi nyingi, ndio wana doubt.
Sasa zinatokea, unajua mafahari hawezi kuishi kwenye zizi moja. So kwa kila ambaye alikuwa anajiona yeye fahari, yametokea haya ambayo yametokea. Ila Lord Music is my brother, he is my brother, platform my brother. Tuko sawa, tuko fresh. Ila sometimes imekuwa ni ubizi ambao wa kukutana nao kama zamani, kwa sababu mimi na majukumu yangu pia na familia. Kwa hiyo mimi siwezi muda wote kwenda kwenye vitu ambavyo nahisi kabisa haviwezi kunisaidia mimi au kumsaidia mtu mwingine, na yeye pia anaona hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunapishana, tukikutana kama tumekutana kwenye ma event. Kwa vipi fresh upo, nipo, vipi harakati? Ila sio kama mwanzo. Mwanzo tulikuwa tuna vitu kutane kwa sababu tunatengeneza kitu fulani. Yeah.
Okay, kwa kumalizia kabisa, ngoma ya Handsome ukiwa na Young Lunya binafsi na wengine wengi ambao tuliipenda wanakwambia ni bonge la ngoma. Kuna msanii mwingine ambaye unategemea labda una mpango na unatamani sana kutoa naye ngoma?
Yankila, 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 Yankila.
Msoroki?
Yeah. Wakuchana. Ama sio kuchana?
Wakuchana.
Yankila.
Bwana, yani baada ya Lunya unataka kupiga na kile.
Inakuja hiyo.
Tuondoke kidogo na swali.
Okay.
Mwaka unaelekea mwisho, tutegemee nini kutoka kwako? Maana mwaka unavyoisha wasanii wengi wana vitu wanamaliza navyo.
Mimi naona kama mwaka hujaisha ndo kama unaanza, kwa sababu na ngoma 4 inabidi zitoke mwaka huu za kwangu mwenyewe yani. Yeah, kwa yeah.
Kama na Yankila humo sasa humo.
Ngoma zinatoka lini?
Zinatoka 4 yani hii vyombo vya habari, hizi vyombo vya habari.
Una wiki?
Kwa hiyo ina maana zinatoka na nimesiahidi, nimesema kwa sababu nishapangilia vitu vyangu vyote.
Okay.
Yeah.
Bwana shukrani.
Mwaka huu kumekuwa na mfululizo wa album.
Yeah.
Kwako vipi? EP, watu wana ma EP, wana ma album, wewe vipi?
Kwa upande wangu mimi kwanza ni najipanga kwa sababu kila kitu inahitaji pia uwekezaji, watu na vitu vingi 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 sana ambao wako nje ya game kidogo wanaweza sinielewe, lakini ambao tuko kwenye game tunajua hiyo vitu vinahitaji budget kubwa, vinahitaji usimamizi mzuri. Kama mnavyojua sipo kwenye management, niko peke yangu. Kwa hiyo kidogo vinakuwa vinanishinda. Najaribu kuandaa EP naona inanishinda. Lakini naamini mwakani mwanzoni Mwenyezi Mungu atujalia uzima nitatoa EP ambayo itakuwa na nyimbo nyingi sana, sababu sija kutoa EP. Kwa hiyo inaweza kuwa EP hata nyimbo 10, 15. Hiyo ni EP tu. So albamu utajumlisha wewe sasa.
Sometimes msanii unaweza kujisikia vibaya, labda kuna wasanii uko nao level moja lakini investment yao ni kubwa. Kwako hii huwa ikoje unavyoona unatamani wewe kufika level fulani lakini unaona budget ulizonazo labda watu wanaowekeza bado kidogo. Kwako unajisikiaje unapoona watu wanapiga hatua na uko nao kwenye game sawa sawa, uwezo kila kitu?
Mfano kama D Voice hivyo alivyopigwa promotion na mapesa yaliyomwagiwa katika kutengeneza shughuli hii.
Na mimi nachokiamini kila kitu kina wakati wake. Huo ni wakati wake yeye. Wakati wangu mimi hatuwezi kujua itakuwaje, itakuwaje issue yangu. Kwa hiyo kile kinachotokea kinapangwa na Mwenyezi Mungu, juhudi, kupambana pia. Mimi naonekana ni mpambanaji sana. Napambana sana, juhudi sana. Lakini kuna wakati ambao unaweza ukaja au unaweza ukachukulia kwamba
Cha muziki tofauti, labda kuna vizazi vimepita. Sasa hivi kumekuwa na makelele sana kwamba wasanii waimbe Kiingereza ama Kiswahili ili watoboe kimataifa.
akutoboa kimataifa sio lugha. Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa sababu mimi nimekaa namsikiliza Chris Brown au namsikiliza Davido anaimba Kinigeria, sijui anaimba nini, lakini napenda melodies. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kutengeneza muziki mzuri, melodies ziwe kali ambazo zinaweza kumtouch mtu yeyote, yaani hata kama hujui. Ndio maana ya muziki na sanaa. Kwa hiyo ukiona ngoma inafanya vizuri nje ya mtu wa hapa, basi ujue kilichomtouch mtu ni melody na kila kitu.
Bwana shukrani sana bwana. Pamoja sana.